Kwa jina naitwa Eriki Paulo, ukipenda kuniita Eriki Yanga au ukipenda zaidi mzee wa Mewani. Nimekuja hapa kuangalia mpira Yanga Afrika na Mtibwa Sugar. Mtibwa sisi siku zote uwaga hatusumbuage. Yaani Mtibwa sisi tunamfunga, yani ana shida na sisi. Yaani sisi siku zote Mtibwa pointi 6 tunachukua au 4. Kwa Yanga sasa hivi yani tunakaa kileleni kuanzia leo hii. Simba kesho na Prison lazima apoteze tu, sare au kufungwa.
Bwana naitwa Omari Yanga aka fundi umeme JR. Bwana hapa leo kuna vitu vikubwa sana vinatokea. Yaani ile warm up ya juzi ya Zalani ile. Leo tunapiga matokeo yake sasa. Yaani tunampiga mtu goli 3, anaenda kwake, aenda kujifikiria. Sisi kwanza cha leo tunataka tumtumie salamu mtani kesho. Maana kesho kule anapoenda ushindi wake ni sare. Ushindi wake ni sare kule anapoenda. Kwa hiyo tunatuma salamu kwanza kwa mshikaji kesho ili akienda kule kwenye uwanja wake kule kule anapoenda apate pressure, ni pressure zimpande. Unajua pressure zikishampanda ndo hivyo anatoa sare, kajitahidi sana anapigwa yeye. Yaani vitu viwili, yaani apate sare au ajitahidi sana apigwe yeye. Kwa hiyo pointi 3 kule anakuziacha. Mimi leo hapa nashinda goli zangu 3, naongoza usukani na nikiongoza leo sasa. Leo nikishakuwa na pointi 10. Hiyo ndio imetoka hiyo mpaka ubingwa. Mwezi wa 5 nachukua ndoo kama kawaida, alafu mambo yanaenda vile vile.
Tuambie leo mnaingia kukutana na Mtibwa, nini matarajio yako?
Tarajia ushindi.
Kwa magoli mangapi?
Matatu.
Kwa nini unafikiri mtashinda matatu na sio mawili, sio moja na sio matano?
Sisi ni wananchi, lazima tushinde. Tuendeleze ubingwa.
Mtibwa lakini naye sio laini.
Mtibwa anajua hapo vizuri. Ndio hivyo, kila mtu atafurahi pati yake.
Matokeo ni aina tatu: kushinda, kufungwa na draw. Wewe kwa nini unatarajia tu kushinda?
Lazima tushinde, sisi ni wananchi. Japo najua Mtibwa ni nzuri, ipo vizuri. Tutajua uwanjani.
Na mkishindwa mtafanyaje?
Basi tutakuwa ndo mpira. Na ndo matokeo.
Mtafanya vurugu?
Siwezi kufanya vurugu.
Hebu mtanie kidogo mtani wako.
Mbona nategemea tu Yanga leo tutashinda. Nategemea tu ushindi leo, Yanga lazima ashinde. Mwananchi lazima ashinde.